Asanteni sana na karibu sana wa kipindi chetu cha Cosmos Connect, na siku hii ya leo tuko ndani ya Royal Luxury Hotel. Basi hapa katika hizi apartments unapata zile zinaitwa Airbnb, mahali unaweza pumzika wewe na mpenzi wako, wewe na familia yako, mnapata weekendi. Kuna garden nzuri sana ambayo unaweza fanya hafla, kuna hall unaweza fanya hafla zako, na pia kuna rooms na kuna hotel unapata chakula mzuri. Ni ndani ya Royal Luxury Apartments, wanapatikana hapa Timbira. Basi wapigie simu kupitia namba iliyoko hapa chini kama unataka kuja kutulia katika sehemu hii, jamani, uone vitu vizito ambavyo viko hapa duniani. Asante sana. Basi siku hii ya leo tumeungana na mgeni mwingine ambaye ni Bwana Kichi mwenyewe, wanamjua kama DJ Kichi. Na hii DJ Kichi, karibu sana ndugu yangu.
Asante bwana.
Karibu sana.
Mimi nashukuru sana.
Nataka uniambie bwana, hii Kichi, hii DJ Kichi, unajua mimi nilipokuwa nakuwa ulikuwa unacheza Lingala sana na hizi maroad show na nini, ulikuwa huwezi taja mambo ya entertainment wakosa kumtaja Kichi.
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Inakuwa ni kosa la jinai. Kosa la jinai.
Piga mziki sana pale Prison Canteen miaka nyingi sana.
Miaka hiyo. Ehe.
Hebu niambie DJ Kichi, hii jina ilitoka wapi bwana?
Kwanza Bwana Cosmo, nashukuru kwanza pia kukutana na wewe.
Asante sana ndugu yangu.
Unafanya kazi nzuri. Na pili, unahamasisha jamii kwa sababu wanapata nafasi ya kujua ni nini kiko na watu, nini kiko wapi, nini kinafanyika.
Kweli?
Kwa hiyo unafanya kazi nzuri.
Asante sana ndugu yangu.
Kwa majina yangu kamili, mi naitwa Johnson Kichikiro Josia.
Ah, so Kichikiro Kichi imetoka Kichikiro.
Hayo ndo majina. Aha, sasa the time na grow wakati nimekuwa kijana, kwa sababu nikisema kijana namaanisha ule umri wa kuanzia hapo miaka 15, 16, 17 kuelekea.
Ndio.
So pale kidogo kaanza kapewa jina la Kichi, likakuwa sana. Kwa hiyo Kichi limetoka kwa jina Kichikiro.
Ah, asante sana.
Sasa nikafikiria watu wengi wanapenda kufanya ya kwao na kuiga majina ya watu wengine, lakini mimi nikaona bora nitoke na jina langu.
Asante.
Mhm.
Sasa vile nimesema kwamba kuna kipindi ulikuwa huwezi fanya mambo ya entertainment scene bila kumtaja Kichikiro.
Mhm.
Lakini siku hizi watu wanasema huyu Kichi ameenda wapi? Mbona haonekani?
Mhm.
Mbona hatumuoni akifanya uDJ?
Mhm.
Ni miaka ndio ilisonga ukaachia watu wengine vipaji, labda uliwalea watu wengine, ama ndio ulipotelea wapi?
Mhm. Aha. Najua kwa hivi sasa tunazungumzia mabadiliko ya tabia za nchi. Kwa hiyo kila kitu kina muda wake.
The muda wake.
So unaweza ukafanya kitu kimoja at your best na kikabaki, ndio maana imebaki kumbukumbu. Na ukiona watu wanakukumbuka ina maana wana hamu na kitu fulani, na inaanza kuonyesha kwamba kuna kitu hakifanyiki ambacho kilikuwa kinafanyika.
Yes.
Sasa wanakukumbuka. Kwa hiyo wao kusema kwamba Kichi amepotea, wanaweza kuwa kweli wako sawa, ama wanaweza pia wasiwe wako sawa, kwa sababu mimi nipo na Kichi haiwezi badilika. Ujuzi ule hauwezi toka ndani yangu, ujuzi bado upo, lakini pia tunatoa nafasi kwa wengine wanaokua, kwa sababu
Kweli. Labda kuna wengine ambao umelealea ambao labda saizi wanasumbua katika industry.
ya wapo, na naweza sema kwamba 90% ya vijana ambao wanafanya kazi hapa mjini Taveta na pengine wengine wapo nje ni vijana ambao nimewalea kwa mkono wangu huu. Na mimi husikia furaha sana kwa sababu wale vijana ile kazi wanayoifanya wanafanya kazi nzuri, kwa sababu mwisho wa siku utasikia mtu anakuambia, ah, tumesikia ukitangaza jana, tumesikia jamaa wako anafanya vizuri.
Ah.
Yani bado wale vijana wananiweka mimi kuonekana, kwa sababu unajua mahali umefundishiwa kuna tabia aliyekufundisha. So
Na wao wenyewe wanarudisha shukrani. Wana appreciate ile kazi ambayo ulifanya na wao.
naweza sema wana appreciate because hawajafika mahali kwamba kijana anaweza kuja kuniambia baba, shika shamba hii, hawana hata wao. Lakini nashukuru kwa sababu wana appreciate ya wanasema kwamba ah, ulitufikisha mahali leo tunapata.
Wanatambua.
Kuna mwingine utakutana naye kwa njia atasimamisha gari, nakuona DJ Kichi bwana, nakuona pale mzee wangu, uko vizuri, basi tayari ni appreciation kwa sababu ananitambua.
Asante. Asante.
Mhm.
Sasa tuko hapa kwa sababu wewe nimesikia kwamba unataka hichi kiti cha Bomeni 2027, kiti cha MCA, na umeona kwamba kuna mambo mengi ambayo unafaa kuyafanya.
Mhm. Mhm.
Na kwa sababu tunaongelelea pia swala tukiwa sema kwamba umekuwa kwa entertainment scene na vijana wengi ambao wako katika mambo ya entertainment, kuna vipaji vingi sana Taveta. Sasa una mpango gani ukishakuwa katika labda ukipata hichi kiti cha MCA, una mpango gani katika mambo ya sanaa na mambo ya talanta?
Mhm.
Yes.
Kwanza kabisa first priority kwangu nikiwa kiongozi, na maybe kwanza kabla nifike huko, umesema kwamba umesikia nakitaka hichi kiti.
Na nimesikia sikia. Sasa hebu confirm ukiangalia kamera ile.
Sio nakitaka, sio nakitaka, nakiomba kwa wapiga kura wa Bomeni Ward, kwa sababu nataka kuwa kiongozi wa Bomeni Ward.
Ah.
Kwa hiyo mimi nawaomba wana Bomeni waweze kunifikiria mimi, kwa sababu matatizo ya watu wa Bomeni Nayafahamu kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Bomeni, nimelelewa Bomeni na mambo yangu yote nimekuwa nikiyafanyia Bomeni.
Yes. Kweli.
Kwa hiyo nafahamu matatizo yote na suluhisho niko nalo. Kwa hiyo kwanza kabisa katika swala la entertainment, katika chochote kinachofanyika katika ulimwengu huu lazima entertainment iwe ndani.
Yes.
Tuseme hata mgonjwa kuna mahali inafika akizidiwa kabisa, kuna kamziki kake anapenda kusikiza, akikasikia anapata afueni.
Anachezewa kidogo. Kweli.
Kwa hiyo entertainment will be my first priority, kuangalia kwamba vijana na entertainment, kwa sababu vijana wengi wako na talanta tofauti, but who is to nurture these talents? Ni viongozi. Kwa sababu kwa nini nasema viongozi? Because wako na nafasi, na viongozi wengi hupenda kutumia talanta za hawa vijana wakati wa siasa.
Na kuna kipindi mkawa na group ya sanaa. Kuliendaje? Maana sioni siku hizi.
Okay, good. Aha. Good. Hili wazo lilikuja pale mwaka 2016 ambapo nilifikiria kwa nini wasanii wa Taveta tusiweze kuingia katika kapu kimoja. Na wazo hili lilinikujia pale tulipoweza kuchagua komiti ya entertainment ya Taita Taveta County, ambapo ilikuwa na shida nyingi sana na ambalo si jambo nitataka kulizungumzia leo. Lakini tuliweza kuwa na kitu ilikuwa inaitwa Tatasa.
Tatasa.
Taita Taveta Sanaa. Umeona? Sasa haikuweza kufikia malengo yake kutokana na kwamba siasa iliingia ndani. Kwa sababu tulifika kwa gavana ambaye alikuwa ni Mrutu aweze kutusaidia. Samboja akaja ikashindikana. Sasa hivi akaja Wakujaa, tukafika paka kwa ofisi zake. Nadhani tulikuwa na wenzangu wale ambao tulikuwa katika ile board ambapo tuliweza kufika kwake, lakini so far hakuna mtu alishughulikia.
Okay.
Kwa hiyo nadhani hii ni wakati mwafaka kabisa utakuwa umefika mimi nikipata nafasi niweze kushughulikia jambo hili, kwa sababu wasanii wametengwa sana, wanatumika tu wakati wa siasa, period.
Asante. Wakati wa siasa.
Ama mtu anakutumia wakati ana uhitaji. Ina maana kwamba usanii wako hauwezi kukusaidia. Kama mtu hana mahitaji na wewe, basi hautasaidika. But we believe in kwamba kuna familia, kuna watu wanakaa vizuri kwa sababu ya usanii. Wacha nisiyazungumzie mengi sana kwa kirefu.
Asante. Sasa tukiangalia katika hii wodi ya Bomeni. Wodi ya Bomeni tunajua kabisa ni wodi ambayo iko mjini. Nini ambacho unatarajia ukifanya pale ambacho labda unafikiria kitawa kimeipatia labda sura mpya, mwonekano, sifa mpya wodi hii ambayo ni wodi ya mjini kabisa?
Okay, naweza sema kwamba Bomeni ndo mother heart ya Taveta. Na ina maana kwamba kitu ya kwanza, ili uweze kusaidia watu, lazima uwawezeshe watu wako. Kwanza kabisa. Maanake ukishawawezesha wanakuwa na uwezo. Na kila mtu akishakuwa na uwezo inakuwa ni bora. Kwa sababu nimeweza kuona viongozi wengi ambao wamekuja na mbinu ya kwamba tutafanya 1 2 3, tutatengeza barabara, tutafanya hili, tutafanya hili, ambayo haya ni matatizo ya kila siku ya watu.
Ndio. Ndio.
Na ndo wanayatumia kuwaambia kwamba watayafanya na hawayatekelezi. Naposema hivi namaanisha nini? Namaanisha kwamba naweza tukaambiwa kwamba tutatengezewa barabara kutoka point A mpaka point B, ambayo pengine ile barabara ukiangalia wataitengeza mwaka huu na bado mwaka ujao wataitengeza.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwa muda wake wa miaka 5 huyo kiongozi atakuwa akitengeza hiyo hiyo barabara, akizungukia pale pale, wakati suluhisho liko.
Akizungukia pale pale.
Suluhisho ambalo liko, afadhali utengeze kilomita chache kwa ubora zaidi, ambayo inaweza kaa hata miaka 10, miaka 20, miaka 30, ili mwaka ujao uongezee kilomita zingine kadhaa.
Sasa vile umesema hapo kuhusiana na ile tatizo ambalo unapata mtu anazungukia kitu kimoja kila wakati na kuna fursa na anajua kuna suluhu.
Kitu kimoja.
Sasa wacha tu nikuulize swali. Katika uongozi ambao uliopo katika Bomeni saa hizi, unaweza sema kuna kasumba kama ile?
Kasumba kama ile ipo tena kwa sana. Sio ipo tu, kwa sana.
Sawa. Umesema utawezesha vijana. Na nilipokuwa nafanya mahojiano na Mheshimiwa Tondo Metinyoki ambaye alikuja na tukawa tuna hapa conversation na akanieleza vile ameweza kutransform vijana wengi, hasa kikundi cha Kisumu Ndogo ambacho alisema alikipatia pikipiki 3 na saizi ana pikipiki zaidi ya 30. Je, unaona mfumo kama huu wa empowerment wa style hiyo ya bodaboda ni mzuri?
Okay, kwa mawazo yake utakuwa ulikuwa uko sawa kabisa kwa mawazo yake. Na pili, namheshimu sana Bwana Crispus kwa sababu kwanza ni MCA wangu.
Yes.
Nimekuwa katika kampeni zake kwa mfululizo wa miaka 15, ambayo katika awamu tatu ambazo ameweza kuwa kiongozi Bomeni 1, ambazo kwa hivi sasa nimeweza kuona kwamba hiyo miaka 15 inamtosha aweze kutulia, tubadilishe akili nyingine. Sasa akili kama hii ambayo ako nayo ya kusema kwamba amenunulia kikundi Cha wapi?
Kisumu Ndogo.
Kisumu Ndogo. Yaani wewe sikia tu, kikundi cha Kisumu Ndogo. Kisumu Ndogo sio Bomeni Ward peke yake. Bomeni Ward kuna vijiji karibu 19 20. Sasa kama unaweza kuwezesha tu kijiji kimoja, je, utakuwa umesaidia vijana? Unaweza sema umesaidia vijana wa Bomeni?
Labda alitaja ile kwa sababu ndio ilikuwa na mafanikio, lakini labda alifanya zingine nyingi pia.
Ah, unaona mtu akitaja kitu inaonyesha hicho ndio the best alichofanya. Huwezi taja kitu ambacho is not the best. So ina maana kwamba kama ni mimi kwa wazo la leo, huyu bwana kama ameamua kusaidia watu na pikipiki, maanake moja kwa moja watu wanapopewa pikipiki, huyo ni bodaboda. Leo bwana Crispus angeweza kufanya kitu moja tu, angeweza kupitia na kujua vijana ambao ni bodaboda wa pikipiki kutoka Bomeni Ward, awafahamu kwanza. Atawafahamu vipi? Kwanza anahakikisha kwamba ni wapiga kura wa Bomeni, kwa sababu Taveta kuna bodaboda wengi. Kuna mwingine anatoka Chala Ward, kuna mwingine anatoka Mbooni, kuna mwingine anatoka sehemu nyingine, ni wengi.
Ndio.
Lakini kwa ajili ya kudili na wakwake wa Bomeni Ward, kwa sababu yeye ni kiongozi wa Bomeni Ward.
Bomeni.
Sasa anatafuta wapiga kura ambao ni bodaboda wa Bomeni Ward, kisha anawaleta kwa pamoja, anawatengezea kitu kama sako wale vijana. Kwanza tayari ashawakusanya, wamekuwa kitu kimoja. Anawatafutia kitu ambacho kitawafanya hawa vijana kuwa pamoja, because there is no way unaweza kukusanya vijana bila kuwatafutia kitu cha kuwaweka pamoja. Sasa anawatafutia kitu, kwa mfano aweze kuwatafutia hata ice au matatu moja tu awawekee pale katika zile ofisi za Naikana, kwa sako ingizwe pale iweze kuwasaidia hawa vijana.
Kwa sako iingizwe pale.
Ina maana kama ako na vijana 100 ambao wanatoka Bomeni Ward, ashawakusanya kwanza, ni familia yake ile ya vijana ambao anawasaidia. So haijalishi huyu kijana anatoka Vikwatani, anatoka Njoro, anatoka Bahati, anatoka sijui Burandogo wapi, wote ni vijana ambao wanafanya bodaboda. So baada ya pale akiwatafutia kile kijigari, sawa, wale vijana watakuwa wanakutana kila mwezi.
Kweli.
Wakikutana wanakaa chini, wanaangalia gari letu limeingiza nini, tunadaiwa pesa ngapi, pengine amewachukulia mkopo, si lazima atoe hela yake, anaweza wachukulia mkopo. Vijana pale wakikutana kila mwezi watachanga 100 100. Je, huyu kijana kwa 100 100 kwa mwezi mzima itamshinda kutafuta kweli?
Itakuwa ngumu. Hata ikiwa kwa wiki.
Haitakuwa ngumu, hata ikiwa kwa wiki, lakini tumwekee mwezi kwa sababu tunaelewa maisha sasa hivi. Huyu kijana wakileta 100 100 washakusanya hela yao, wamelipa deni. Ina maana baada ya miaka 2 au mwaka mmoja hawa vijana watakuwa benki inawaamini, inawadhamini, wanaweza ongezewa matatu nyingine, wakaongezewa kwa sako.
Alafu sasa ngoja kwanza. Sasa kuna kitu nzito hapo. Na mimi nitaomba tuangalie kamera sasa.
Sawa.
Umeniambia vizuri au sijali?
Mimi nakuaga muoga wa kamera sana. Eh.
Lakini hii nataka watu wakuone na uwaambie.
Aha.
Umesema ulikuwa campaigner wa Tondoo. Kuna wale wanasema oh, Bwana Kichi akafanya kazi ya campaign akawa ameahidiwa mziki hakupewa. Sasa leo nataka ukiangalia kamera hii uconfirm kwa watu kwamba ulipata kile ambacho ulistahili kupata ama ulikosa kile ambacho ulistahili kupata.
Ama sikupata. Okay, kwanza ninaposema kwamba nilikuwa kampena wa Bwana Crispus Metinyoki Masaga, nimekuwa kampena wake kuanzia mwaka 2011 12, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi pale aliweza kwenda katika ule mchujo akaweza kushindwa na Naima.
Yes. Yeah.
Sasa baada ya hapo niliweza kuwa kampena wake, na ninaposema kampena wake ni hususan nilikuwa upande wa utangazaji, the road show.
Yeah, the road show.
So mi nilikuwa na deal na road show. So nimeifanya kuanzia 2012, 2017 na hata pia 2022.
Yes.
Na katika hizi zote nilipomfanyia zimekuwa za mafanikio. Zilipokuwa za mafanikio, tuliweza kufika kampeni ya mwaka 2017 ambayo katika mwaka 2017 tuliweza kukaa naye chini.
Ndio.
Na tulipokaa naye chini tuliweza kuangalia kwamba anaweza nisaidia vipi nikaboresha kampeni ya mwaka 2017. So tukafikiria kwamba kuboresha kampeni ya mwaka wa 2017 ilikuwa ni kuweza kununua vyombo vingine ambavyo ni vikubwa kidogo, kwa sababu yule bwana kidogo ni mtu ambaye anapenda sifa, ni kijana ambaye anapenda vitu vya utofauti, vizuri vizuri.
Yaani anapenda vitu vizuri vizuri.
I like that.
Ubora wake huo.
Huo ni ubora wake na wala huwezi mtoa hapo.
Ni kweli kabisa. Anapenda vitu vizuri.
Sasa tulikaa chini na yeye tukafikiria kuja na public address nzuri ambayo inaweza make noise in town from morning to jioni every day, ikiimba tu Tondo tano tena, and that was the slogan.
Ikimuimba Tondo, Tondo tena. Sasa baada ya kile ambacho watu wanaweka tetesi, ilipatikana ama haikupatikana?
Baada ya hapo mziki ulipatikana, lakini Baada ya kutumia nguvu kidogo.
Kwa muziki ulipatikana. Asante. Kama ulipatikana mziki, basi afadhali umeweza kujibu watu ukawaambia kwamba jamani, hata kama tulitumia nguvu lakini mwishowe Mziki ulipatikana.
Mziki ulipatikana. Ehe.
Ah, sawa sana.
Na ndo huo nikautumia, nikawa na vijana, nikawa na family ya vijana, nikatrain vijana wakawa ma DJ, vijana wakawa ma MC ambao ndo leo mziki upo.
Na mpaka wa leo mziki upo. Ni ule ambao hata mimi saa zingine natumia.
Unautumia, ukitaka kukodisha nipigie, bado nakodisha.
Ah, very good.
Ukinitaka niwe DJ wako bado naweza.
Jamani, ukitaka mziki kwenye hafla yako, namuona Bwana Kichi hapa anakupatia mziki, kuna sound system za kutosha, kuna speaker za kutosha, unapata mziki wa hali ya juu, ako na DJ, ako na kila kitu, anakuja anakufungia mwenyewe. Jamani, kazi nzuri ambayo unafanya.
Asante.
Sasa Bwana Kichikiro, tukiangalia katika hizi siasa, na huyu Tondo umeniambia amekaa sana, miaka 15. Sasa anataka nyingine. Je, unaweza mshauri aende katika siasa ya ubunge kwa mfano?
Nadhani nimejaribu kumshawishi sana, lakini kuna kauli moja
Kwa sababu bado nimeona bado una heshima nzuri sana na ule ndugu.
lazima nimheshimu kwa sababu ni kiongozi wangu mpaka sasa hivi. Yule bwana kidogo kutokana na kauli zake zile amekuwa akiziongea ni kwamba bado ana azma ya kutaka kuwa MCA. Na sisi hatumuoni kwamba anafaa kuwa pale, anafaa kuwa mbunge. Kwa sababu amekuwa akiahidi kwamba ataenda ubunge.
Faa kupanda juu.
Ninachokuwa na wasiwasi nacho ni kwamba ni nini anachokiogopa hapo katika ubunge? Kwa sababu yeye ni mtu ambaye ameshaonekana uongozi ako vizuri. Na aende ubunge kama ana wasiwasi wa kuanguka, kwa sababu maybe sijui wapinzani wake huko ni akina nani wakati huo, kwa sababu pengine ana uoga wa wale ambao ataenda kukutana nao kule, lakini bado ana nafasi.
Resources zipo.
Sasa kuna kauli amekuwa akiitumia kwamba mpaka mtu azungumze naye kuhusu kiti cha UMCA Bomeni Ward. Bwana Crispus, sio kweli. Wewe alianguka yeye na hakupitia kwa mtu.
Lazima apitie kwake.
Sidhani kama kuna mtu alimpa. Alipambana.
Kwa hivyo anasema yeye ukitaka kiti cha Bomeni pitie kwake.
Ati tukitaka kiti. Kwanza niliona clip moja ameweza kusema pale kwamba yeye anabaki kuwa MCA wa Bomeni Ward 2022, 2027 mpaka 2032.
Anaita Bomeni 1 32
Na akataja pale mbunge wake, akataja gavana wake.
rais wake. Bwana mheshimiwa mtarajiwa. Sasa vile umesema kwamba umekuwa ukisupport sana huyu MCA Tondo. Sasa ni kwa nini wewe ukaamua sasa na wewe uende uwanie kile kiti? Kwa nini usiendelee kumsupport?
Kitu moja ambayo imenifanya kwanza nikafikiria leo hii niweze kuwa MCA ni kwanza sababu kwamba nimeweza kuwa na hawa viongozi karibu sana kwa muda wa miaka 20 ambayo nimeweza kuwa katika entertainment sector, ambayo nimeweza kuona viongozi wengi vile wamekuwa wakitutumia, mwisho wa siku wanatuacha.
Yes.
Leo nikaona kwamba these people are not right.
Yes.
Kuna mahali wanakosea. So nikaona kwamba mimi naweza kuwa hilo suluhisho, kwa sababu nitawajali, kwa sababu unapojua, unapokuwa mfanyakazi mahali alafu uje upate nafasi, basi yule ambaye anakuwa mfanyakazi wako sasa unajua jinsi gani ya kumhandle, kwa sababu ulishawahi kuwa mfanyakazi.
Ah.
Kwa hiyo kuna ule uchungu bosi vile akikwambia unasikia.
Ah.
Na pia kuongezea ni kwa sababu kwamba nimeweza kuona kiongozi ama viongozi wengi hawataki kuangalia tatizo la maendeleo kwa watu wao. Kwa mfano, mimi nina uhakika ili kupatikane suluhisho la kujiwezesha katika familia yoyote. Kwanza, katika familia yoyote kuna mtu tegemezi. Kwa hiyo katika familia ya mtu tano, kwa mfano yako Merumi, pengine kwako mko mtu tano. Kuna wale mtu tano, kuna mmoja akiwezeshwa tu, mmoja tu, hiyo familia nzima imepata afueni.
Familia imeng'ara.
So these people, hawa viongozi ambao waliopo, wengi hawaangalii hiyo. Wanaangalia kwamba tutasaidia nani ambaye alikuwa na umuhimu. So mostly wanaangalia campaigners wao, watu ambao walitusaidia kuwa hapa. Na mwisho wa siku unasaidiwa na kitu ambacho it won't take you anywhere. Kila siku unabaki kuwa slave wake. Na ndio maana leo unapofikiria kusimama kuwa MCA kwa mfano Bomeni Ward, inakuwa ngumu, unapata vitisho vingi kwamba wewe utaweza kweli? Wewe una nini? Utaweza kuwa kiongozi? Utamweza fulani? Una pesa? Sasa ni kuambia tu hawa wapiga kura kwamba mahali tumefikia tusiangalie pesa, tuangalie uongozi, ni nini tunakihitaji.
Asante. Asante. Alafu sasa bwana, vile wewe umeisha kuwa DJ siku nyingi. Najua DJ wanatambulika sana kwa sekta, yani wanakuwa mara nyingi ni wao wanakimbizana na wadada sana.
Na wadadas.
Sasa huyu DJ anataka MCA. Itakuwaje bwana?
Itakuwaje hapa? Hapo ndo kuna kizungumkuti.
Itakuwaje? Eh, hata
Najua unaogopa kuliweka weka.
naogopa kuliweka vizuri kwa sababu litaleta maneno.
Kuliweka, lakini liko bayana namna hii.
Eh, eh.
Kwanza na Penda kutoa lawama zangu za kimsingi kwa ma DJ waliotutangulia miaka ya nyuma. Waliifanya CV ya ma DJ kuonekana mbaya.
Ikachafuka.
Mimi nakumbuka kati naanza kuwa DJ mwaka wa 97 kama sijakosea 98. Mzazi wangu ulikuwa ukimtajia eti nataka kuwa DJ, anashindwa huyu mtoto akili yake iko vipi?
Anajua unaenda kuwa mkora.
Huyu mtoto wangu ashapotea. Lakini kutokana na ma DJ waliotutangulia, sifa waliokuwa wameiweka ya wanawake, umenielewa? Ambapo waliiweka kwa njia mbaya. Kwa sababu kibiolojia mimi ninachoamini, kuna umri au kuna stage inapofika mahali kijana kukimbizana na mwanamke ama mwanamke kukimbizana na kijana ni kawaida.
Kweli.
Kwa hiyo kuwa na boyfriend au kuwa na girlfriend si jambo la ajabu, ni kitu cha kawaida.
Lakini kuchovya chovya.
Kuchovya chovya sasa ile unayoizungumzia hii pia ni upendo. Unajua kuna upendo. Maanake huwezi kuwa unakaa na watu karibu na hakuna upendo. Mahali popote kuna watu wengi, kuna upendo. Kwa hiyo bana, mimi nimekuwa DJ na bahati nzuri kusema mbele ya hii kamera, sijabarikiwa kuvuta wala kutumia kilevi chochote.
Na upendo unaleta mshikamano. Yes. Starehe yako ni ile moja tu.
Starehe, unajua bana, wacha nifafanue vizuri. Maskini, tajiri, wote wanapenda wanawake.
Yes.
Hakuna mtu apendi. Na ndio maana pia maskini ana mke, tajiri ana mke.
Ni kweli.
Na pia vile vile tukirudi, tuseme kwa mfano jambazi amepata hela nzuri, ameenda kuitumia, atatafuta mwanamke. Umeelewa bana? So uongozi na pia unahitaji wanawake kuwa karibu kwa ajili ya uongozi. Na ndio maana hata katika takwimu zinatuonyesha za kidunia, wanawake ni wengi kushinda wanaume.
Kwa ajili ya uongozi. Ni kweli.
Na hata katika maandiko kuna mahali inasema wanawake 7 watapigania mwanamume mmoja.
Asante.
Hey, bwana.
Sawa mdosi.
Kwa hiyo hilo lisitie watu wasiwasi, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa katika umri wangu wa ujana.
Ushasema. Wasio na wasiwasi. Watoe kiti kwanza.
Sasa hivi mimi ni mzee, ni baba, niko na watoto, niko na miaka 40 na zaidi.
Asante. Usha resign. Safi. Sasa we ni mtu ambaye unaishi katika hii Taveta yetu. Unajua kabisa tulikuwa katika uongozi wa Mama Naomi na Hamsi Shaban kwa kipindi cha miaka 20.
Mcheku.
Na baada yake kutoka kaingia kijana shupavu ambaye si mwingine ni John Okano Bwire.
John Okano Bwire.
Uongozi wake out of 10 utampa ngapi bwana?
Okay.
Kwa huo muda tu chache ambao amekuwa pale. Maana hatuwezi mlinganisha na Mama Naomi maana hajakaa sana.
Sasa sijui nimpe max kwanza ama nikuelezee utendakazi wake alafu nimpe max.
Nipe max kwanza. Nipe max kwanza.
Okay, naweza nikampa max 6 kwa 10.
6 kwa 10.
Kwa sababu gani?
Maanisha kwa above average anafanya vizuri.
Anajaribu kwa sababu ndio mara yake ya kwanza. Hajawahi kuwa mwanasiasa. Alitoka from nowhere.
Kwa muda wa miaka 3.
Kwa muda wa miaka 3 at least aliweza kuleta shamra shamra fulani. Kwa sababu pia kwa watu wa Taveta na jamii nzima ya Taveta pengine walifurahia mabadiliko ya uongozi.
Ndio.
Kama vile mimi ninavyoomba mabadiliko ya Bomeni Ward, manake aliyekaa na miaka 15. So watu wamefurahia kwamba kuna vitu vingine wameanza kuviona.
Yes.
Maendeleo mengine yameanza kuonekana kwa sababu kila kitu kina changamoto zake. Uongozi si kitu rahisi.
Ndio.
Baba au mzazi wa mtoto mmoja ni rahisi kulea mtoto mmoja kuliko kulea watoto 10, 15. Kwa hiyo kwa kiasi fulani amejaribu, lakini pia kwa kiasi fulani anakosea.
Aya, jitahidi.
Lakini jinsi anavyoendelea pengine atakuwa, atafahamu na ataendelea kujua.
Yes.
Kwa sababu nadhani wale ambao wanagombania kiti kimoja na yeye wanaanza kumtoa makosa yake.
Yes.
Kwa sababu unaweza sikia kama vile kina vijana wetu, kuna kijana mmoja wetu wa kule maeneo ya Chala, Bwana Mbote.
Bwana Mbote mwenyewe.
Bwana Mbote bwana, unajua yule pale pia naye ni aspirant kule. Anajaribu kumueleza, maana mimi naweza sema ni kumueleza. Lakini kwa mtu mwingine ambaye hana mtazamo wa kisiasa ataona kama ni chuki au ni utofauti.
Anaona kama
Lakini katika siasa utofauti ndio faida kwa mwananchi ambaye ni mpige kura.
Yes.
Kwa hiyo Mbote anajaribu kutoa makosa, na kutoa makosa sio ubaya, ni kukumrekebisha yule bwana.
Kweli.
Pengine anakuwa anajaribu kumtengeza mbunge wetu aweze kuwa sawa vile inavyohitajika, ili itakapofika 2027 awe ashajua makosa yake, atueleze ana kipi jipya la kutuambia.
Aweze kuwa sambamba. Asante.
Ehe.
Sasa viongozi wawili, nani utampigia simu wa kwanza? Huyo Bwana Mike na Bwana Tondo.
Moja kwa moja, kwanza kuna sababu muhimu ya wewe kuweza kupiga simu. Kuna vitu vingi ambavyo utaviangalia kwa nini unapiga simu na utapigia nani. Lakini kama litakuwa ni swala ambalo ni la kijamii, ni swala ambalo linahitaji kwamba linahitaji akili mbili tofauti, yani akili ya pili tofauti na mimi, nadhani ni vyema kushirikisha kila mtu. Kwa pamoja tukaweze kuona kwamba suluhisho ni nini.
Linaweza patikana vipi?
Asante.
Kwa sababu kile Tondoo anafikiria sio kile Mike Banton anafikiria. Kwa hiyo Watakuja na mawazo tofauti, alafu tukichanganya na langu, basi tumepata suluhu ya tatizo.
Wote wanakuja na mawazo tofauti. Asante. Sasa ukiangalia kamera ile na kupatia hii nafasi sasa, nenda ongea na watu wako wa Bomeni kwa mara ya mwisho, kisha utaweza kuwaaga kwa niaba yangu kwa show hii.
Aha, asante sana. Moja kwa moja niweze kwenda kwa wapiga kura wa Bomeni Ward. Kwanza niwaambie tu kwamba hizi kura zenu naziomba sana, nikiwahakikishia kwamba mimi ndio kiongozi ambaye nitakuja kumaliza matatizo ya Bomeni. Kwanza kabisa, swala ambalo liko na uoga kwa wapiga kura wengi wa Bomeni kwamba sasa hivi kura imekuwa ikionekana kwamba ni kwa ajili ya watu wenye fedha, watu wenye pesa. Mwamuzi na mpiga kura ndio mwamuzi wa kila kitu. Haijalishi mtu ana pesa kiasi gani. Kwa hiyo pesa ni zake ambazo zinamsaidia yeye, lakini hazitusaidii sisi kama jamii. Kwa hiyo mimi ninachowaomba ni kwamba itakapofika wakati wa uchaguzi, tuchagueni viongozi. Na ninawahakikishia kwamba mimi ni kiongozi sawa kabisa wa Bomeni Ward. Wengi wamekuwa na maswali kwamba utaweza kulinda kura, sijui kuna kura zinatoka wapi, sijui kura zinaletwa kutoka hivi, wewe huna pesa, utapoteza muda wako. Bana, kwa ajili ya jamii niko tayari kupoteza muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii au wapiga kura wa Bomeni Ward tayari wanaweza kupata suluhu ya matatizo yao. Na kuongezea hapo ni kwamba mimi kikubwa kile ninachokuja nacho, nataka kuhakikisha kwamba ninakuwa nawezesha watu na hususan vijana. Kwa sababu tunaamini kwamba nchi hii yote nzima ya Kenya kando na Bomeni Ward, kwa sababu Bomeni Ward ni ndogo sana kwa Kenya, tunasema kwamba vijana ndo nguzo ya taifa, vijana ndo kila kitu. Kwa hiyo ina maana kwamba tukiwezesha vijana basi kila kitu kitakuwa kimewezekana. Kwa mfano, kuweza kuwezesha vijana, kiongozi wangu wa Bomeni Ward Bwana Crispus Tondoo ameweza kuwa uongozini kwa miaka 15. Ukiangalia eneo la Taveta kuanzia mahali ofisi yake ya Sato iko mpaka maeneo ya Taveta mjini ni eneo lidogo sana. Pale Tondoo kama angependa na angelikuwa na mapendeleo kwa vijana wake na wapiga kura wa Bomeni Ward, leo nadhani angekuwa ameanzisha mradi wa vijana kwa ajili ya kupanda miti maeneo yale, ambapo kungekuwa kumepandwa miti, Mchina alimtengezea barabara akamwachia sehemu, ambacho ni kitu kidogo sana kwa Mheshimiwa Tondoo kuweza kufanya kitu kama kile. Ukiangalia pia vile vile angeweza kuja na utaratibu hata miti ambayo ingepandwa pengine ni avocado, michungwa. Watu sasa hivi wangekuwa wanakula matunda kwa njia.
Wakiwa bunge la mwananchi.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo alikuwa anatakana afanye, angechukua vijana au awezesha wapatie kitita fulani cha pesa kwa muda wa miaka 5, tayari vijana ungelikuta walipata hela na mazingira ya mji yako vizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufanya.
Yes.
Pale Taveta mjini katika stage yetu tunaamini kwamba Taveta iko na intake kubwa. Tunaamini kabisa pale kuna vijana wa mkokoteni, kuna vijana wa kupiga madebe za magari ambao tunawajua kama manamba. Bado pale wale ni vijana wanafaa kuwezeshwa. Bwana mheshimiwa, ungekuta wale amewawezesha badala ya kupiga magari ya watu kila siku, na pale pale ndani yapo magari ya viongozi wengine. Wao kazi yao ni kupiga debe, wanajaza yakienda. Ungekuta wamewachukulia hata loan, wale nao wamekuwa na mradi wao wa gari yao moja pale, wanajiwekea, ikija ndio inawekwa ya kwanza imejaa imeenda, ikirudi baada ya miaka 5 angelikuwa na sifa leo vijana wana gari 5, wana gari 6 ziko barabarani. Kwa hiyo at the end of the day, ndio maana nasema viongozi watafute vitu ambavyo vitaweka vijana pamoja. Waache kulalamikia vijana wanakula muguka, vijana wanavuta bangi, sijui vijana wataki kufanya kazi. Sio kweli. Mheshimiwa Tondoo, wewe usema kwamba amesoma, wengine usema wao ni maprofesa. Je, maprofesa wako bungeni na wanaomba kura kwa wananchi? Kama ulikuwa unajua umesoma vizuri sana, basi sasa ungelikuwa kwa ofisi ukifanya kazi. Kwa hiyo bana, tusiwalaumu hawa vijana. Hawa vijana wanakosea hizo njia zote kwa sababu viongozi tumeshindwa kuwatafutia nini wanaweza fanya.
Asante. Asante sana. Basi hiyo imekuwa ni Cosmos Connect tukiwa na ndugu yetu Bwana Kichikiro hapa ambaye amesema anapambana ili kuwania kiti hichi cha Bomeni wakati ukifika 2027. Basi kutoka Cosmos tunawatakia kila laheri na nikuwakumbusha kwamba tumekuwa ndani ya Royal Luxury Apartments ambao wako hapa Timbila. Ukitaka Airbnb, ukitaka conferencing, ukitaka kupata hoteli, mahali pa kulala pazuri, unakuja sehemu hii ya Royal Luxury. Basi hadi wakati mwingine, kwa herini.
Asante sana.
Asante sana, karibu sana kiongozi.
Asante.